Bwana Yesu asifiwe. Wangapi anamshukuru Mungu kwamba ametupendelea tena kuiona siku ya leo? Jina lake lihimidiwe sana Mungu. Niwakaribishe tena katika kujifunza. Na kabla hatujaendelea na kanuni ile ya pili tuliyojifunza jana kwamba muheshimu Yesu kama mbona ninyi huwa mjibu? Muheshimu Yesu kama nani? Kama Bwana. Muheshimu Yesu. Kwa hiyo kanuni ya pili ilikuwa inatuambia kila siku muheshimu Yesu kama Bwana. Kila siku. Na jana tulijikabidhi kwake kwa kumwambia ikiwa tulikosea basi kwa kutofata ametusaidia. Leo na kesho tutamalizia kanuni nyingine. Leo nitafanya sehemu ya pili ya kanuni ya jana na nitamalizia, na nikaanza pengine nitagusia kanuni hii ya tatu. Mtambue Yesu kila siku. Mtambue Yesu katika neno lake, katika maombi. Kila siku mtambue Yesu katika neno lake na katika maombi. Kilichokuwa kikifanyika madhabahuni daima ilikuwa ni maombi. Wakati kuhani amechukua ile sadaka anaiweka kwenye madhabahu, huyu mdhambi alipaswa awe huko nje anaomboleza, analia, anaungama kila dhambi na kutafakari ikiwa kuna mahali labda amesahau, anatafakari. Maana asipoungama sadaka haitateketezwa na moshi hautapaa. Kwa hiyo kama hakuna kuteketezwa, maana yake imekataliwa. Na ndio maana kuhani akitoka pale, huyo mtu ni kupigwa mawe mpaka kufa. Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa ni maombi. Unasikiliza neno la Mungu, maombi. Ndio maana hiyo itakuwa kanuni yetu ya tatu. Lakini leo, jana tulipokuwa tunajifunza kumheshimu Yesu kama Bwana, tuligundua kwamba sisi ndani yetu tulivyoumbwa hatuwezi kumheshimu Mungu. Ni mpaka kama tulivyosoma katika Ezekieli, Roho wake Mtakatifu. Na sasa leo tunaenda sehemu ya pili zaidi. Naenda sehemu ya pili zaidi. Mathayo 28 mstari wa 19.
Mathayo 28 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
19 Enendeni mkawafanye mataifa mangapi?
Yote.
Jamani, watu wangapi?
Yote.
Wote kuwa wanafunzi wa Yesu.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba,
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi.
Muwafundishe kuyashika yote niliyowaamuru. Na hayo ni Yesu sasa aliamuru. Sikiliza. Leo katika nafasi ya pili, sehemu ya pili ya kumheshimu Yesu kama Bwana, kumbuka ameagiza enendeni ulimwenguni. Na hivyo unaposhika hiyo kanuni ya kumheshimu, lazima ukubali kanuni ifuatayo. Kila siku fanya wanafunzi kwa ajili ya Yesu. Maana ni sehemu ya utii. Tulisema tukishakubali. Huwa kuna kawimbo wana kafurahia waimbaji wanapenda kukaimba. Dereva, dereva, dereva wangu ni Yesu. Dereva, dereva, dereva wangu ni Yesu. Nikiwa na furaha, dereva wangu ni Yesu. Nikiwa na huzuni, dereva wangu ni Yesu. Ninapougua, dereva wangu ni... Ni rahisi kukaimba eti? Unafikiri unapoimba huo wimbo, nani ametangulia mbele? Si ni Yesu? Alafu mimi namfuata, ninamwamini, ameshikilia usukani, sasa ametoa agizo. Enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu. Ni kwa namna gani unashiriki katika kuandaa wengine? Maana kama mfuasi wa Yesu, wangapi wanafahamu kutengeneza chapati? Ngoja niulize kwanza kwa swali. Wangapi wanafahamu kutengeneza chapati? Wanafahamu kutengeneza chapati vizuri? Hey, Petro anajua. Kumbe Petro anajua. Bana wewe. Na msalaba nimemwona anajua kutengeneza chapati vizuri. Wangapi wamekuwa wakiwafundisha wengine kutengeneza chapati? Wamepungua. Wamepungua. Hebu maandazi, wangapi wanafahamu kutengeneza maandazi? Maandazi yana wachache. Maandazi yana wachache. Naam, sawa, unafahamu. Wangapi wanawafundisha wengine kutengeneza maandazi? Mikono tena imepungua. Si unaona hiyo hiyo kanuni? Wengi tunafurahia kuwa na Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na ndio maana tunaweza tukaimba dereva wangu ni Yesu, kila niendapo Yesu, ila hatuko tena tayari kuwaambia wale wengine habari za nani? Za Yesu. Hapo ndo kuna changamoto kidogo. Yesu aliposema enendeni, unajua kuwatengeneza wanafunzi ni matokeo ya utii. Ili utengeneze kitu lazima ukubali kutekeleza kanuni kadhaa kadhaa ili kile kitu kitengenezeke, si ni kweli? Hivyo utajua A, E, I, O, U bila kukubali kukaa chini ya mwalimu. Hey. Wengine wakacheza mbina tu humu, walikuwa wanacheza mbina tu. Akipelekwa shuleni anaenda kuigiza mbina. Mwalimu anamwambia a, anataja vingine. A, E, I, O, U. Yeye anakumbukia mbina. Na sa ti vale. Wewe. Lakini muhimu ni nini hapa tunachojifunza? Ili upate kufanya jambo fulani. Hata waimbaji nadhani mnaweza kuwa mashahidi. Siku ya kwanza unapoingia pale, mwalimu anaanza kukufundisha uimbe, ulionekana hujui kabisa. Anakuambia panua mdomo uwe V. Mdomo lazima uwe V. Ukijaribu kupitisha vidole hata viwili vinagoma.
Lakini anakuambia vyote vinne lazima vipite sha bila shida. Lilikuwa zoezi, ukatoka siku hiyo taya zinauma. Hivi ni zoezi tu. Mimi sijui ni. Lakini kwa sababu ndani ulikuwa unaona unatamani iwe vile, ulivumilia na ukaweza. Leo ni mwimbaji na unatoa sauti vizuri. Sasa Yesu, ili tuwafanye wanafunzi, Waingereza wanasema making disciples ndio status, active status ya mfuasi wa Yesu. Yaani bila kuwafundisha wengine wakamjua Mungu, wakamfuata Yesu, status yako hivi, si mnapenda kuangalia status kwenye WhatsApp? Ili ukute WhatsApp iko active, status iko active, si unakuta mtu ametupia na anahakikisha kila siku anatupia. Anatupia. Yesu anasema hivi, kama sisi tumekubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lazima status zetu zitakuwa zinatupia kitu kwa ajili yake kila siku. Lakini cha ajabu, unakuta mtu ametupia picha imepigwa ya kukatia tu hapa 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 hivi, Afrika Bambaataa hapa, alafu ametupia huko sasa, kajidai haoni. Kwa status iko active, kwa activate hotpot zake tu kwenye status. Au siku hiyo katolewa out, ndugu yangu, kapewa tu soda na ice cream moja inayolambwa na picha huko, waangalie wenzako tunatanua. Hiyo status sawa, lakini Yesu anasema kama wanafunzi wake, status active anayoitaka ni kuwafanya wengine kuwa wafuasi wake. Hapo leo, lakini tutaenda vizuri. Yohana 21 15 hadi 17. Yohana sura 21 15 hadi 17. Yohana. Unasikilizeni watoto wa Mungu. Wanafunzi sio nadharia, ni Mkristo kuishi kwa vitendo. Wanafunzi sio nadharia, ni utendaji wa kile ninachokiamini. Ukimkuta mwanamuziki kwa sababu anaamini muziki ndo fani yake, kila siku utakuta anatengeneza beti, anachana mistari, mistari, anarushia mistari, au sio? Maana ndicho anachokiamini kinampa maisha. Mimi na wewe toka siku ile tuliposema ninamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tulijiandikisha kwenye status nyingine ya kuwa wafuasi wa Yesu. Lakini kwa nini nazungumza taratibu kidogo hapa? Mtaenda kunielewa baadaye kwamba kwa nini hatuwezi, kwa nini tunaonea haya. Pamoja na kusoma fungu la Warumi 1:16, sionee injili haya kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Tunasoma hilo fungu, si ni kweli? Lakini kwa nini naogopa kumshuhudia Yesu? Kwa nini naogopa? Hata nyumbani tu, kwa vile mimi ndo msabato peke yangu, wakija ndugu zangu ambao ni wapagani, asubuhi najidai maombi ya asubuhi hayapo. Jamani, karibuni tu, karibuni. Eti ile status yangu inakuwa dormant, inakuwa sio active siku hiyo. Eti inakuwa huru zaidi wakiwa hawapo. Ndio ndanisikia Kumekucha kwa uzuri, nafumbua macho, Baba amenihifadhi. Eti nikiwa peke yangu, wakija wageni. Tena ngoja niende mbali kidogo, msiba utokee, nani ataanzisha ibada? Kana kwamba na Yesu wangu amekufa naye. Ni kweli kunakuwa na wakati fulani wasononeko na maumivu fulani, lakini kwa nini ibada zinakufa? Zinakufa kabisa. Au mimi nazungumza mwenyewe tu? Ninyi huwa mnaonaje kwani? Ibada huwa ipo? Katika maisha yangu nimewahi kumwona mwanamke mmoja tu, naye tena tayari sasa hivi naye alishalala mauti. Aliitwa Esther Marieta. Nikiwa nimeenda kwenye msiba wa mume wake amefariki, nilisema this woman kuna kingine ndani. Ndio maana Yesu kishakuwa naye lazima utafanya vitu tofauti. Anasimama mbele hapa, anaimba wimbo kwa ujasiri mkubwa, huku jeneza la mume wake liko pale mbele. Nilisema huyu mama, nimewahi kuona akina mama, lakini huyu kwa hiki. Tunakosa kushuhudia kwenye basi. Tunabaki kushuhudiwa tuna yale ma TV yale ya kwenye redio, ya kwenye nani. Lakini utashangaa ukifika kituo fulani, kanaingia kajamaa, kana kabegi tu, kanachukua Biblia yake, kanaanza kufungua, kamekaa kwenye dashboard ya dereva pale kwenye nani pale, hata siti hakana. Kanaenda pale kwa dereva, wanakapa ile microphone. Wasafiri poleni kwa uchovu. Poleni sana. Poleni sana. Lakini Mungu ni mwema, ndio maana anatusafirisha salama. Na mimi mtumishi wenu niko hapa kuambia maneno ya Bwana. Kinaanza kupuyanga tu na maneno yasiyoeleweka, kinaruka ruka huku, baadaye kinaomba sadaka, kinaenda kinashuka. Ila Mwadventista Msabato yuko mla mebunda, kama haelewi hivi, hata akija kuomba sadaka anasema tapeli tu huyo. Hivi yupi tapeli? Huyu aliyeamua kuhubiri angalau akaonyesha hata ujinga wake, kama ni ujinga basi, au huyu anayejua ukweli halafu ameukalia? Nani tapeli kati ya hao wawili? Lakini si ndio uzoefu wa maisha yetu? Kwani tunaona aibu? Eti tunafikiri kwamba, nadhani mtu anapokuwa anasafiri na mambo yake, kwa sio vizuri kumdisturb mtu. Sikiliza, Injili huwa haina ustaarabu. Ngoja nikwambie, wakati Ahabu amekaa katika ufalme, ametulia, anashangaa Elia anaingia anamwambia, sikia, kama Bwana aishivyo, ninayesimama mbele zake namna hii, haitanyesha mvua mpaka kwa neno langu. Na akaondoka. Swali, ilimwacha Ahabu na amani, si ndio? Alipokuja kujitokeza mara ya pili baada ya miaka 3.5, anapotokeza hivi anasema, hata lini mtasitasita katika mawazo mawili? Ikiwa Mungu ndiye Mungu mwabuduni, na kiwa Baali ni Mungu wenu basi mfuateni. Akanyamaza tena. Unaisikia hiyo injili? Unaisikia? Haijalishi walikuwepo akina nani. Kuna mawaziri pale, Kuna mkuu wa nchi pale, kuna wenye vyeo pale. Sisi tunaionea haya Injili. Sasa hebu tusome hiyo Mathayo, hiyo Yohana 21:15 hadi 17. Soma haraka kidogo.
Inasema, basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro.
Walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, weka jina lako hapo kwa Simoni Petro, kama ni Perusi. Basi Yesu akamwambia, akaniambia kwa jina langu, akasemaje?
Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?
Anakuuliza kwa jina lako, Perusi, unampenda
Akamwambia,
kuliko wanafunzi wote, kuliko waumini wote, unampenda? Akamwambiaje?
naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda.
Naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda.
Akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
Lisha wanakondoo wangu. Umekubali kuwa mwanafunzi wangu? Lisha wanakondoo wangu.
Akamwambia tena mara ya pili,
Yaani mtii Yesu kama Bwana. Ndio tunaendelea nayo. Mtii Yesu kila siku kama Bwana. Akamwambia tena mara ya pili, akamwambiaje?
Simoni wa Yohana, wanipenda?
Wewe Simoni mwana wa Yona, wa Yohana, unanipenda?
Wanipenda? Akamwambia, ndiyo
Ndiyo.
Bwana,
Ndiyo Bwana, wewe wajua ya kwamba nakupenda.
Akamwambia, chunga kondoo zangu.
Akamwambia tena, chunga kondoo zangu. Kauli imebadilika. Ya kwanza, lisha kondoo zangu. Pili, chunga kondoo zangu. Mara ya pili. Twende tena.
Akamwambia mara ya tatu,
Akamwambia mara ya tatu,
Simoni wa Yohana, wanipenda?
Simoni wa Yona, unanipenda?
Petro alihuzunika
Yaani tulia kidogo. Hivi kama wewe ungelikuwa na mtu anakuuliza maswali, kakuuliza mara ya kwanza ukamjibu, kakuuliza mara ya pili akakujibu, anakuuliza mara ya tatu, ungekuwa na haja ya kumjibu? Akajibuje? Akamuuliza akajibuje? Petro akahuzunika.
Petro alihuzunika kwa vile alipomwambia mara ya tatu, wanipenda?
Alihuzunika akasema, haya ni maswali gani? Mpaka nauliza tena, hii ni nini sasa? Ni kitu gani hiki? Lakini nisikilize jibu lake Petro.
Akamwambia, Bwana,
Petro akajibu, Bwana, wewe hakuna kitu hukijui.
wewe wajua yote,
Hebu soma kwanza Zaburi 139 fungu la kwanza, soma haraka. Alafu turudi pale kwa Petro ili uelewe Petro amekabidhi kila kitu.
Zaburi 131
139 mstari wa kwanza.
139 mstari wa kwanza inasema, Ee Bwana, umenichunguza
Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
na kunijua.
Malizia. Wewe wajua?
Imeisha fungu la kwanza.
Endelea.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Wewe unajua kuondoka kwangu na kuketi kwangu.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Umenizingira nyuma na mbele,
Kwa namna gani?
ukaniwekea mkono wako.
Yaani mkono wa Mungu nyuma, mbele, unajua. Kwa hiyo Petro akajibu, rudi kule sasa. Petro akajibu akamwambia Bwana. Ni Yohana 21. Akamwambiaje Bwana sasa?
Yohana 21. Kwa fungu la ngapi?
Oh, sio ndio ulikuwa unasoma wewe?
Ndio.
Sasa naniuliza fungu.
17.
Haya bwana. Oh, msomaji amefurahisha kweli.
17.
Yaani amesahau alishia fungu la ngapi?
Yohana 21 fungu la 17.
Tumalizie.
17 akamwambia mara ya tatu,
Akamwambia
Wewe wajua yote.
Wewe unajua yote.
Wewe umetambua ya kuwa nakupenda.
Wewe umetambua ya kuwa ninakupenda. Ukishajua hivyo sasa, maana yake unaruhusu yeye ndio aongoze. Mwanzoni Petro alikuwa anajibu, ndiyo Bwana wajua nakupenda. Ndiyo Bwana wajua nakupenda. Lakini hapo unaona, wewe Bwana wajua yote, wewe unatambua ya kuwa ninakupenda.
Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu.
Yesu akamwambia, Lisha kondoo zangu.
18.
Ishia tu hapo kwanza. Tumesomewa Mathayo 28 mstari wa 18. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ni nini hiki kinachotokea hapa katikati kwamba nakuwa mwoga kumshuhudia Yesu? Kwanza, maisha yangu ya kila siku sitaki wajue kama mimi ni Msabato. Ikitokea nikasafiri nikaenda huko mbali Tarime, nikaenda huko mbali Dar es Salaam, nikaenda Ulaya huko, nikaenda mahali ambapo hawanijui kabisa, mtazamo wangu na maisha yangu hayo, navaa keti kubwa, natafuta msankoka, yaani mamiwani yale ya jua piga, natafuta na kofia ya kitalii imeandikwa Serengeti, imechorwa nyati au pundamilia, navuta piga ubega huku upande huku imepetuka, alafu miwani raba ndefu, hawanifahamu kabisa. Kama sasa ni mdada, nachagua dera fulani style. Huyu Yesu atusaidie jamani. Lakini huku kote ni kutapatapa. Kwa nini nakosa ujasiri kupitia mvuto wangu? Maana nikivaa hivi kama wewe ulivyovaa vile, una mvuto tayari ambao Mungu anao kwako, na anataka huo mvuto muongoze mwingine kumjua Yesu. Lakini utakuta mara nyingi shetani hutushawishi mivuto yetu iwe ya kidunia zaidi. Utaonekana mshamba kama hujui hata mshabiki mmoja au mchezaji mmoja wa mpira. Onekana mshamba sana wewe. Yaani hujui hata kugawa kidogo washairi. Nakupenda mimi na Mungu na Mungu. Usijui hata hiyo kidogo. Sitaonekana mshamba. Kwa hiyo anayajua yale ili apate cha kujichanganya na wale. Ingekuwa vizuri kama ningejifunza hayo ili kwamba nikipatana nao hao nikapiga hiyo verse mbili wakanikubali, hapo nikamwambia, lakini mwanangu, kuna mwamba, kuna mwamba. Mwamba, mwamba gani? Mwamba. Watazungumza miamba wanaoifahamu, alafu unamwambia habari ya mwamba Yesu Kristo. Ingekuwa heri kama ningejifunza hivyo basi, kama Roho angeongoza vile. Lakini mara nyingi twaogopa. Yesu anasema lisha basi. Nataka niwaambie, mara nyingi tumeshindwa kufanya hiyo kazi kwa sababu mimi na wewe ni sawa tu na hivi vyombo viwili. Hello? Yeah. Mwanadamu is an empty jar. Yaani ni kitu tu, hana kitu. Ndio maana ni mkavu tu. Anaweza kupiga kelele tu. Ila tofauti moja. Kwa sababu ya ile tabia tuliyojifunza jana ya mwili. Ni kweli amemwamini Yesu. And Jesus is here. Huyu ni Yesu. Amesema tukija kwake yeye ni maji ya uzima.
Naomba usogee hapa na mimi kidogo nisaidie. Niyapunguze kidogo maana naona yatanisumbua. Au uko karibu hapo Yusufu. Zikimejaa kwenye makambi, amehubiriwa, amesisimuka, anasema na Roho wa Mungu. Akijaribu kutembea hatua mbili, ni yule yule amerudi mule mule. Kavu. Hana kitu. Ndio maana Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kitu. Tumeomba kizembe sana juu ya kipawa cha Roho Mtakatifu, kana kwamba tunayaweza maisha ya Kikristo kila siku wenyewe. Ndio maana siwezi kuwa na ujasiri wa kuhubiri huko kwenye basi. Tutamkuta mlokole mmoja anaweka spika yake pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wa uzima. Mama imba. Wa uzima wa milele. Wa uzima. Hakana hata aibu. Msabato sasa ni injili ya mstaarabu. Injili haihubiriwi namna hiyo. Yaani wewe hata sokoni tu watu wanauza nani wanafikiri nani mwenye akili? Ikiwa Yesu alipita sokoni kuwatafuta watu sokoni, aliwafuata mahali walipo. Ndio maana yule jamaa kanapanda basi, kanapanda nao, kanaenda nao. Mimi nawaambia, Yesu alisema zamani zile, makahaba na watenda dhambi watawatangulia katika kiti cha Ibrahimu. Sisi tumebaki kujihesabia haki tu kwamba tumefika, lakini kwa hakika ni vyombo vilivyo na matatizo. Ndio maana umbea ukomi kanisani, maana ni vyombo wanaenjoy kuimba Yesu, Yesu, Yesu. It's nothing. Nothing. Hakuna kitu hapo. Ningemhitaji Roho Mtakatifu kwa kipimo kisicho cha kawaida. Je, nikipata Roho Mtakatifu wa namna hii si ametosha? Eh? Si wa hivi anatosha? Jamani, nikipata Roho Mtakatifu wa namna hii si anatosha? Nini mnaona? Imegawanyika. Eh? Roho Mtakatifu wa hiki kiasi anatosha? Ngoja tumuongeze ongeze. Eh? Kwa hiyo anatakiwa aweje Mungu? Eh? Kumbe umeelewa hiyo? Yaani Roho Mtakatifu Yesu alisema anatakiwa awe hivi. Mbele akija kupiga wewe unamwaga neema tu. Maana umejaa Roho Mtakatifu, unaushinda ubaya kwa wema. Maana uko ndani ya Yesu. Hii hata ukiambiwa kwenda kushuhudia utashuhudia tu. Ndio hiyo Paulo anasema sionei haya Injili, maana ni uwezo uletao wokovu. Hawezi kuona. Paulo ni mmoja wa watu waliotembezwa uchi. Mwanaume mzima aliyemtangaza Yesu tande makubwa kanyanyua nguo, lakini anasimama anasema huyo ndiye Bwana wangu na Mwokozi wangu. Kitendo cha kuvulishwa nguo, unajua watu wanakichukulia kirahisi, lakini tunakumbuka matukio ya hapa Mwanza miaka kama sio miwili mitatu imepita, hapo Buzuruga pale, yule mwanamke aliyekamatwa uzinifu na mume wake. Jamani, wakamata akasema okay, si mnapenda kuvuliana nguo, leta nguo zako. Akabeba nguo, ni mwanaume.
Uchi mwanaume na mwanamke wazinzi. Yule mwanamke alikaa siku mbili tu akafa. Stress ya kutembezwa uchi. Lakini ukiwa na Yesu, hata kama ungetembezwa uchi. Ninyi mnajua Yesu mwenyewe walimvulisha nguo, lakini hakuona aibu kumfia mwanadamu mwenye dhambi. Anapomwambia Petro hapa, wewe Petro, hivi kweli unanipenda? Usione anamuuliza hayo maswali. Ndilo swali analoniuliza mimi na wewe kila siku, hata hii jioni. Mbona tunamwonea aibu? Tunamwonea aibu. Tunamwonea aibu. Hatutaki kuzungumza juu yake. Hatutaki kuzungumza habari yake. Tunamwonea aibu. Je, tulipomwamini Yesu tulipewa kipawa cha kuogopa? Luka 9 mstari wa kwanza na pili. Yesu anapokuita anakupa na nguvu. Huna haja ya kuogopa.
Inasema,
Soma hiyo Luka 9:1 na 2.
akawaita wale thenashara,
Yesu akawaita wale wanafunzi wake 12 akawaambiaje?
akawapa uwezo na mamlaka
Akawapa nini? Uwezo na mamlaka
juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
Juu ya pepo wote na kuponya nini? Hivi mnasoma Biblia hapo? Hebu soma, hebu rudia. Yesu akamwambia.
Akawaita wale thenashara,
Yesu akawaita wale wanafunzi wake,
akawapa uwezo na mamlaka
akawapa uwezo na mamlaka
juu ya pepo wote
juu ya pepo wote
na kuponya maradhi.
na kuponya maradhi.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu
na kupoza wagonjwa.
na kuponya wagonjwa. Mara ngapi tumefanya huduma? Yaani sikiliza, kama hujawahi kuelewa, nataka nikwambie mtoto wa Mungu, mimi na wewe tunaishi kwa kusudi hasa moja, kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Nilisikia wimbo fulani hapo ulikuwa unapigwa, niwe baraka. Sio kwa kumpa mtu mkate, hiyo ni sehemu tu, lakini muhimu mno kumwongoza amjue Mungu, afae kuwa raia wa ufalme wa Mungu. Ndilo kusudi la kuishi kwako na mimi na wewe. Kama washiriki wote wa kanisa kama hili, washiriki 615, kila mmoja angeamua tu kwenda kumfanya mwanafunzi mmoja, tukapeana mwezi mzima, basi tupilia mbali mwezi mzima, tukapeana mwaka mzima, au basi miezi 6, mmoja kwa ajili ya Kristo, miezi 6 kwa mwaka, kila mmoja akaleta wanafunzi wawili tu. Niambie, kona gani Igoma hapa wasingehubiriwa? Lakini kwa nini tunaona aibu? Usidhani unamwonea aibu mwanadamu. Kila ninaposhindwa kuhubiri, kila ninaposhindwa kumfundisha mwingine amjue Mungu, namwonea aibu Yesu wangu. Na hiyo ni kama namwambia ulikufa bure, huna lolote kwangu. Kama ninao uwezo wa kuupdate kwenye status yangu vitu vingine vya dunia hii ambavyo vitabaki na wanadamu kuniambia, oh, hongera, umependeza, yani hapo umedamshi, sifa zote, ila Yesu hajapata chochote.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Galatia sura 2. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Na uhai nilionao huu sio huo ninyi mnaoona, ni uhai wa Kristo aliye ndani yangu. Kama kuna jema mnaona nafanya, sio mimi, ni Yesu aliye ndani yangu. Tunashindwa kwa sababu tuko hivyo. Jamani, tukianza safari ya kwenda mjini wote hapa kama tulivyo hivi, tukaamua sasa, jamani, twendeni mjini, ila staili ya kutembea ni hivi, twende tukafikia Mabatini. Kila mtu ametutazama sema ya akatembee haka katembelee au ni mtembeo. Hatuwezi. Mtu hufanya kila ambacho moyo wake unapenda. Tukimpenda Mungu kwa mioyo yetu kabisa, kama anavyosema, mwanangu, nipe moyo wako. Tukimpenda Mungu kabisa, ndicho tutakachopokea. Tukimpenda Mungu kabisa, haya leo ya nafikiri tutashinda. Lakini leo kwa nini unaona tunashindwa hata kuhubiri, hata kuombea hawa wagonjwa tunashindwa? Kapepo tu kakijitokeza hapo, alafu kakutazama majicho, mbio mbio, hapa watu watapitia hata dirishani. Yaani huyu ambaye anasema ana Yesu, huyu hapa, huyu lazima atamenya mbio, maana hana kitu. Ninamhitaji Roho wa Mungu. Yesu anakaa kwetu kupitia Roho Mtakatifu kama tu. Hakuna namna nyingine Mungu Yesu Kristo anavyoweza kukaa na mwanadamu kama huna Roho Mtakatifu. Kama sina Roho Mtakatifu, Yesu hana namna nyingine ya kukaa na mimi. Na hiki kitu Yesu amesema, mwombeni Baba atawapa Roho Mtakatifu. Lakini tumeomba kizembe hii ahadi. Inawezekana hata katika maombi yako ya siku nzima ni mara ngapi unaomba juu ya Roho Mtakatifu? Baba, bariki kazi zangu, wanangu wape afya njema. Unajua huyu ana homa homa kila siku, Baba anahangaika, afya njema. You don't pray for the Holy Spirit. Huombi kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yaani tunaomba vibaya kabisa. Naomba tu ile miradi yangu. Hivi boksi la maombi amkulete. Mtaliweka hapa kuanzia hii jioni ya leo na kesho. Mungu amesema ombeni, yani katika maombi tunaambiwa, yani mtu akiomba juu ya kipawa cha Roho Mtakatifu, Mungu ameahidi kumpa. Sasa Yesu akawatuma, akawapa mamlaka na uwezo, akasema nendeni, nimewapa mamlaka. Yohana 16. Hivi ni Yohana Marko 16. Marko 16. Hivi mnasahau ahadi za Mungu. Yaani shetani ni lijinga linatusahaulisha ahadi za Mungu zilizo nzuri kabisa. Tunabaki kuangalia matatizo. Tunashindwa kushika ahadi hizi ambazo tumeahidiwa za kweli zisizo na kifichi hata kidogo.
Marko 16
Soma mstari ule wa kuanzia 16.
inasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Anaanzia mstari wa 15 tafadhali.
Akamwambia,
Yesu akamwambia akasema,
Nendeni ulimwenguni mwote
Nendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Ndio.
Aaminiye na kubatizwa,
Aaminiye na kubatizwa huyo ataokolewa, asiyeamini huyo atahukumiwa, maana ameamua kukataa neema ya Mungu.
asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi,
Sikiliza, watu walioitwa na Yesu wamesema, na ishara hizi zitakuwaje?
zitafuatana na hao waaminio.
Na hao wanaoamini. Na mimi nauliza tena jioni ya leo, wangapi wanamwamini Yesu? Wangapi wanaamini kwamba ahadi yake aliyoahidi ya Roho Mtakatifu ni ya kweli na anaweza kufanyia? Wangapi wanaamini hivyo? Sasa sikiliza, na ishara hizi, hebu soma hapo.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Na ishara hizi zitakuwa na hao wanaoniamini. Na juzi tulisoma hao wanaomwamini Mungu ni wana wa Mungu. Yesu katika Yohana wa kwanza 5:13. Hawa wanaomwamini tayari ni wana wa Mungu, wana uzima wa milele. Wamepewa ishara hizi zitaambatana nao. Namba moja.
Yohana wa kwanza 3:15.
Wewe umehama kwenda wapi? Mimi nilikwambia ubaki pale mahali. Mimi ndio nilitaja hilo fungu kwamba tulijifunza juzi. Rudi hapo mstari wa 15, 16. Na ishara hizi
Na ishara hizi zitafuatana na hao
zitafuatana na hao waaminio.
kwa jina langu watatoa pepo,
Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Hao waliopewa hayo mamlaka ni wachungaji peke yao, si ndio?
Waaminio.
Ni mashemasi peke yao, si ndio? Ni wazee wa kanisa peke yao, si ndio? Ni viongozi peke yake, si ndio? Na ishara hizi zitaambatana nao waaminio.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Namba moja hiyo.
watasema kwa lugha mpya,
Watasema kwa lugha mpya.
watashika nyoka,
Watashika nyoka.
hata wakinywa kitu cha kufisha,
Yaani kushika nyoka ina maana utawala wa shetani unauweka chini. Endelea.
hata wakinywa kitu cha kufisha
Hata kama wakitegwa, hawe ya kutegwa, ningekuwa na nafasi ya kuambia, ningewaambia yalishatokea kutosha, nipo na dunda tu. Haleluya. Yaani anakuja kila siku anahubiri uzinzi, anahubiri uzinzi, wote kitu mkomesha. Anajidai sana, anajidai yeye ni mcha Mungu sana, anahubiri watu, anang'ang'ana na kashuka hapo, hata tukiangalia na sura yake karibu ameangamia. Anamchapa huyo mhubiri pembeni, alafu anatafuta dawa ili eti amalize. Utakufa mwenyewe. Mimi nakwambia ukweli. Yaani hawa hawalogekagi hao. Hawa wanaomwamini Yesu hawalogekagi. Huwezi. Hata wakipewa sumu hawafi. Utakaona kana dunda tu. Jamani, hawa si kumpa yenyewe hivi. Ulimpa yenyewe kabisa, ungejaribu mwenyewe uone kama ungebaki. Huyo Yesu jamani anatendea watu maajabu. Ingieni kazini mwake tumuone, mtashuhudia mambo makubwa ya ajabu. Hatushuhudii miujiza kwa sababu hatuko kazini. Tuko kwenye kazi za kawaida tu za kupiga porojo tu. Porojo tu. Yaani unapata saa ya kuchamba mguu wa mwenzako. Na yeye naye ana miguu yake makubwa hayo. Kila siku akitembea ananata, miguu sijui jambia ataweza kukimbia kweli. Shida mguu wa pia tu. No, umekuwa shida. Huna kazi. Tukikosa kazi kwa Yesu ya kufanya, shetani lazima akupatie kibarua. Ana ajira nyingi sana. Ishara hizi zitaambatana nao. Endelea mbele, malizia hizo ishara.
Wataweka mikono yao
Wataweka mikono yao Juu ya wagonjwa, Nao watapona.
Juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
How many times did you, umeomba mara ngapi uliposikia mgonjwa ameumwa ukaenda pale ukaomba? Maana hizo ni ishara za wote waaminio zinafuatana nao. Kwani Yesu aliposema katika Mathayo 28:18, 20 kule anamaliza anasema, tazama mimi niko pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Hakuna hata siku moja amewahi kukuacha. Lakini kwa nini unaogopa? Unaogopa kumshuhudia? Pale mnaishi mna wapagani pale pembeni, mnaogopa kuimba kwa sauti. Mnaogopa kwa sababu mnasema sasa unajua sababu za kushindwa ni nyingi. Moja, maisha mnayoishi nao wale majirani. Maana wasije wakasema hivi naona wanaimba kumbe ni wa dini wale. Maana maisha mnayoishi hayaonyeshi kama ni ya Mkristo. Wakikukuta kwenye unyama mwingi, umebeba na kuzana, unatingisha nguo, kifua wazi kwenye singlet, mwanaume mzima. Hujawahi kubaki kwenye singlet unahubiri Yesu. Kwenye unyama mwingi tu. Hivi ninyi jamani, hivi tu jamani, mimi kwa kweli nikifika mahali nasema Mungu tusaidie. Yaani jamani, yaani shetani anatutumikisha mahali ambapo hatukuitwa kabisa. Hatukuitwa hata kidogo. Lakini huko ndio tunatumika kwa nguvu zetu na mali, tena kwa hiari. Niko radhi kuchelewa ibada kanisani, lakini sio mpira ulianzaje? Yaani aliye pale kati. Pale kati nani? Leo nani anacheza hiyo kati nani? I know. Ila siko radhi kucheza huo mpira Yesu alionituma. Shida kubwa tumechezea roho wa Mungu. Na ndio maana shetani ametuajiri kwenye kazi ambazo hatukutumwa kabisa. Inaumiza. Yesu, tena vitabu vingi msome tumuelewe. Vitabu vinasema Yesu angekuwa amesharudi. Na mimi nikitaka kupigia hesabu kwenye huu unabii mpaka sasa hivi ni miaka zaidi ya 50 Yesu angekuwa amesharudi. Yaani angelikuwa amesharudi. Lakini anachelewa kwa nini? Hata walio kanisani they are not even ready. Hawako tayari. Ni kweli tuna uwezo wa kubaki na hii Biblia kila siku ikawekwa hapa, but we don't live the word. Hatuliishi neno lililoandikwa humu. Yesu atakuja na anataka mimi na wewe tuokolewe. Lakini wakati tunaokolewa sisi na sisi tumeandaa wengine waokolewe na wao. Kwaya nyingi ni sehemu ya ushuhudiaji na ni wahubiri. Na waombea kwaya ya kanisa mwaka huu kabla hujaisha lazima kufanye mahubiri na yasimamiwe na kwaya. Sisi tumeitwa ni wahubiri. Kwanza nyimbo zote tulizotunga toka kanisa limeanza, tukiamua tu kuwa tunaziimba wiki tatu hata hazitaisha bado. Hayo mahubiri hayo. Mungu atusaidie jamani. Kumfuata Yesu inamaanisha nini sasa? Mathayo 23. Mathayo 23, naomba tumalize tu.
Tamalizia kesho, si lazima nimalize zote kanuni. Ni vizuri nifundishe hata kanuni moja ikaeleweka, ikatusaidia kwenda hatua nyingine. Mimi ni wa hapa Igoma, wakati Mungu atakavyonisaidia nitafundisha daima. Mungu tu anisaidie. Nitafundisha daima. Tutajifunza hapa ili tumjue huyu Yesu vizuri. Tukimjua vizuri huyu, naliona kanisa linalofanikiwa zaidi. Naliona kanisa linalofanya kazi yake vizuri. Naliona kanisa lenye miradi yenye maana ya kuleta utukufu kwake. Soma hilo fungu mara moja.
Inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya,
Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya,
akifundisha katika masinagogi yao,
akifundisha katika masinagogi yao,
na kuihubiri habari njema ya ufalme, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Aliponya wagonjwa na madhaifu katika watu. Jamani, katika jamii tunaoishi kuna wagonjwa? Halo? Wagonjwa wapo? Mponyaji amelala. Mponyaji. Maana ni wale aliowaita waliamini jina lake, ndio amewaita kuwa waponyaji wa mataifa. They are asleep. Wamelala. Watu watapata wapi tumaini? Waponyaji wamelala. Jioni ya leo, tutamalizia kesho hii. Injili. Yesu anatuambia. Nitasoma fungu la 50, fungu la 4 la Isaya sura 50. Itakuwa fungu letu la mwisho leo. Twende kwenye maombi. Twende kwenye maombi tu, tumuombe Mungu atusaidie. Tumechezea sana. Hatumtaki Yesu atuongoze. Tunataka tujiongoze wenyewe. Usiniguse. Kwa wewe ndio unaona dhambi yangu tu. Wewe Mtakatifu Yohana akienda kusaidiwa. Huyu mtu amesoma fungu vizuri, ametumia ile Mathayo 18:15, kama ndugu yako akikugonga nenda ukamwone, ameamua kwenda. Nini? Wakati nimesimama na huyu kijana, kivuli kilikuwa wapi? Magharibi au mashariki? Wewe binti, chumbiwa na anayeamini. Biblia imesema usiolewe na asiyeamini. Ni mimi ni wewe. Kwani atakayokupata yanakuhusu? Pilipili usiyoijua, yaani mimi nile pilipili. Alafu wanaposema kali sana. Umejuaje ukali wake? Pilipili usiyoijua ya kuwashia nini? They are not ready to be helped. Kana baki mkavu hivi. Ni tofauti sana na yule aliyeamua kukaa ndani ya Kristo. Anaburudika na Roho Mtakatifu. Popote akituma ataenda, atafurahia. Atafanya kazi pasipo kulalamika. Hata kama ni kiongozi akiwa na Roho Mtakatifu. Asipochaguliwa kuwa mzee wa kanisa, yuko ndani ya Roho, anafurahia tu hapa baba. Lakini na wao masikatitaka shikanga dunia wangenichagua kwa mzee wa kanisa. Sasa huyo mzee huyo. I'm telling you, you are just an empty jar. Yaani ukihangaika, kila wakipeleka hivi kanisa, unaona sasa unaweka wazee wasio na mipango. You are an empty jar. Mimi nawaambia Tukirudi kwake, yeye atatufundisha. Hata kama ni wajinga, hatujui chochote,
Haleluya.
atatufundisha. Isaya 50 mstari wa 4.
Bwana Mungu amenipa
Tusimame, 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 tusimame. Sikiliza Mungu anasemaje. Isaya 50 mstari wa Bwana Mungu amenipa ulimi
wa hao wafundishwao,
wa hao wafundishwao,
nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka.
ili niweze kujua namna ya kumtegemeza yeye aliyechoka.
Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi,
Yeye Mungu huniamsha asubuhi baada ya asubuhi,
huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao,
na sikio langu uliweka lipate kusikia,
kama watu wafundishwao.
ili nionekane mtu mwenye kufundishika. Nafundishikaje kama si Roho wa Mungu? Ndio maana tunaimba kila wakati, Roho Mtakatifu kiongozi na mimi, unishike mkono niliye na unisaidie kuisikia sauti ya upole. Jioni ya leo tunasema Mungu, pamoja na kwamba hatujamaliza, lakini ninaona ndani yangu, nisaidie kabisa. Ninahitaji operation ya kutosha. Humu ndani yangu bado sioni kama naweza. Ninaomba unisaidie, na hicho kipawa ulichokiahidi cha Roho Mtakatifu ninakiomba. Kama hilo itakuwa ombi lako, uje tu hapa mbele tunapojikabidhi kwa Mungu. Mara nyingi kama watoto, bahati nzuri najua ninyi miongoni mwenu mna familia na mna watoto. Hivi huwa unaona nini pale ukitoka asubuhi unamwambia mwanangu, mwanangu, hakikisha unafuata maji eh? Leo mbili, sawa mwanangu. Alafu nitaenda kwa fulani ukafanya hiki na hiki, sawa mwanangu. Alafu utaenda na mahali fulani na hivi na hivi, ukamweleza mambo mengi ya kufanya. Alafu ukirudi hajafanya. Unafikiri kabla hujamwadhibu huwa unamkuta mtoto wako amefanya kitu gani tofauti na ulichomwagiza? Mara nyingi anakuwa amefuata michezo, amerubuniwa na marafiki. Na mimi niwaambie, anayeturubuni ni yule adui wa roho zetu. Anatudanganya tusimsikilize Mungu, tumsikilize yeye kana kwamba atatupa maisha ya raha, lakini mwisho wa siku hubaki tu ametuumiza. Mheshimu Yesu kama Bwana kila siku. Alipotoa hili agizo la enendeni, ni kweli hatuwezi kwenda bila nguvu yake, ila tukijikabidhi kwake, hata kama ni dhaifu kiasi gani, utashangaa ujasiri atakaotupa mioyoni. Tutamshuhudia kwa ajili ya wengine. Sasa Yesu anachelewa kuja kwa sababu hatujahubiri, na waliokabidhiwa kuhubiri ni sisi, maana ndio tunaliita jina lake. Tutajibu nini? Tunamwonea aibu kumshuhudia kwenye basi bila kujua kwamba siku ile ya hukumu, ikiwa mtu mmoja uliyeketi naye kwenye basi, kwenye haisi, hukumshuhudia juu ya Yesu, ila uliishia kuonyesha kibonzo cha kwenye simu. Hebu angalia huyu jamaa kapatikana. Eti ushuhuda wa dunia ulikuwa na uwezo wa kufanya, ila kumshuhudia juu ya Yesu kwa dakika hiyo moja, kama ulivyotumia kumwonyesha kibonzo namna hiyo, eti ni shilingi ngapi?
Mimi nimewaacha kwa Mungu, maana ndiye mwenye rehema. Yeye anaweza kukusaidia. Wakati tunaomba, msihi Mungu, muungamie. Kama ni dhambi, kama ni kosa, mweleze tu, Baba, hapa nimeshindwa, nimeshindwa. Lakini sasa nimegundua katika ile Wafilipi 4:13 nasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nakubali hiyo ahadi, nisaidie niwe mshangiliaji mzuri wa neno lako. Unaweza, na Mungu atakusaidia. Tupige magoti tunapoenda kuomba. Wakati tunaenda kuomba, katika bustani ya Gethsemane, Yesu alilemewa na uzigo na mzigo wa kila dhambi iliyotendwa na kila mtoto, kila kijana na kila mtu aliyewahi kuishi. Alitafuta sana njia ya kuepuka, hata akalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akasema, kama ingependeza kikombe hiki kiniepuke, lakini basi mapenzi yako yatimizwe. Mwisho kabisa wa maisha yake Yesu alikabidhi maisha yake kwa Mungu ili mapenzi ya Mungu yatimizwe. Jioni ya leo muombe Mungu uishi kila ambacho ni mapenzi yake. Ishi kila ambacho ni mapenzi ya Mungu. Uwe mbaraka, uwe shahidi yake. Najua anakupenda na anatujali sana. Mahali popote unapotazama na unaposikiliza, Mungu anakupenda. Anakupenda sana. Wewe inama tu mbele zake. Nong'ona neno tu. Hata kama utashindwa kutamka kwa sababu ya uzito wa jambo, lakini yeye anajua, atakupa uhuru kamili. Unahangaika na madawa ya kulevya, atakupa uhuru kamili. Unahangaika na uchungu moyoni, unashindwa kusamehe, atakusaidia. Atakusaidia. Mwambie tu, nataka niishi yaliyo mapenzi yako. Maana mapenzi ya Mungu si kuwa na hasira. Mapenzi ya Mungu sio kisasi. Mapenzi ya Mungu sio ugomvi. Mapenzi ya Mungu sio fitina. Omba kubatizwa na Roho wake Mtakatifu. Atafanya. Unapoendelea kuomba, mdumu kuomba, Mungu atakusaidia. Baba Mtakatifu wa mbinguni, mimi na wanamkutano wenzangu tumeinama mbele zako. Tunakubali kabisa hatujatenda vile ulivyotuagiza. Hatujawa watiifu kwa mapenzi yako. Hata ulipotuita kwa wanafunzi wako, tumefurahia kuitwa hivyo, lakini hatutendi mapenzi yako. Umetuambia tukae ndani yako ili tupate kuzaa na matunda yetu yapate kukaa.
Lakini mara nyingi unaona vile tunavyopukutisha, tumeharibu. Tukitazama mahusiano yetu ya maisha ya kila siku kwa jirani na jirani ni mabaya. Tukitazama namna tunavyoishi katika ndoa zetu nako ni pabaya. Tukitazama namna tunavyoishi hata na watoto wetu, pamoja na utajiri na mali ulizotupa, hakuna amani. Leo tumegundua ya kwamba ni kwa sababu tumeshindwa kutii amri yako ya enendeni. Baba, tuhurumie. Tuhurumie sawa sana wingi wa fadhili zako. Jioni ya leo kila mmoja amepomoka mbele zako, anakulilia, anaungama, tukimwaga mioyo yetu mbele zako. Baba, tusikie, tubatize tafadhali na Roho wako Mtakatifu. Tafadhali Yesu, ikiwa basi liko jambo linazuia, shughulika na maisha yetu mpaka ifikie mahali tukubali kusikiliza sauti yako, tukubali kuishi yaliyo mapenzi yako. Ikiwa iko dhambi tulifanya na huenda tumesahau kabisa, najua wewe Roho wako ni kiongozi mwenye kutukumbusha yote. Tafadhali tusaidie kuikumbuka ili tuungame dhambi hizi. Na wewe umesema aziungamaye dhambi zake huyo atapata rehema, atapata msamaha, bali yeye afichaye ataangamia. Asante Baba kwa kutusaidia. Ninaomba kwa ajili ya kanisa lako hapa Igoma na mtaa wote Igoma na watu wako kila mahali ulipowaita, tusaidie kusimama kwa ajili yako. Wewe Yesu ulipokuja ulisema kuyatenda mapenzi yako e Mungu ndio kwanipendezesha. Na tena ukasema kuyatenda mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka ndiko kunipendezako. Ninaomba Yesu utusaidie na sisi kujua umetuumba ukatuweka duniani tuwe baraka, tuwe tumaini, tuwaongoze watu wengi kukujua. Shetani ajapoangamiza na kumaliza watu kila wakati, dakika hizi chache tutaomba, fungulia watu wako wawe na baraka wako, wapokee baraka zako. Fungulia walioshikwa na magonjwa, wanaumizwa kila wakati, kila mahali walipo, kwa mamlaka ya jina lako wewe waweza kuwafanya huru. Wanaposikiliza, wanapoomba, wanapokuwa pale kando wakisikiliza maneno yako haya, tafadhali uponyaji wako halisi usiokosea uguse hawa wagonjwa, hii migongo, hayo matumbo na magonjwa mengine ambayo mwovu amewawekea, fukuzia mbali magonjwa haya kwa utukufu wa jina lako. Hata wale walioshikwa na nguvu za giza, kwa mamlaka ya mamlaka yako mwenyewe waweke huru kwa damu ya jina lake Yesu, muwe huru kwa utukufu wake, kwa kuwa ndiye atakayeinuliwa daima na ndiye anayestahili. Asante Baba, jioni ya leo tuelekea nyumbani tena. Kati ya vipawa ambavyo tunaviomba sana, Roho wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu aongoze maisha ya kila muumini, aongoze maisha ya kila mtoto, aongoze maisha ya kila kijana, aongoze maisha ya kila binti, aongoze maisha ya wazee. Na siku ujapo wote tuwe tumeandaliwa na tumewaandaa wengine kwa ajili ya uzima milele. Kwa kuwa ndivyo tuombavyo na kutegemea, katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu. Amen.